Kuna sehemu umeshindwa kuvuka.
Yes.
Kwanza uwe na imani kwamba Mungu anaweza.
Amina.
Hakuna jambo ambalo Mungu wetu hawezi kulifanya, hata liwe gumu kiasi gani.
Amina. Amen.
Wewe ukiwa na imani, hilo jambo lenyewe linaondoka, lenyewe linahama, kwa sababu imani yako inamtisha shetani, inamtisha mchawi.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Hata adui yako anakuloga, anakupiga, anakurushia vitu, lakini wewe ndio kwanza unamfesi uso kwa uso.
Amen. Yes. Amina.
Kwa sababu unajua Mungu wako ana mamlaka juu ya miungu yote.
Yes. Zaidi. Amina.
Ana nguvu juu ya visanamu vyote wanavyotumia wachawi.
Yes. Amen.
We lazima akuogope.
Amina.
Lazima akate tamaa na wewe.
Aimani.
Sema amen.
Amina.
Usikae mtu akukatakata tamaa.
Amen.
Usikae mtu akuchokachoka. Wakati kila siku tunajifunza ya kwamba Mungu wetu ni mwenye power.
Power.
Power. Ni mwenye moto.
Moto.
Mungu wetu ni moto ulao.
Amen.
Hamna Mungu mwingine ambaye ni moto zaidi ya Mungu wetu.
Hakuna.
Kwa hiyo wakikuchupia moto, wewe unamchupa Mungu wako juu yao.
Yes. Amina.
Wakikuletea simba kwenye ndoto, wewe unajua Mungu wetu ni simba wa Yuda.
Amina. Wa Yuda.
Hebu sema amina.
Amina.
Sema amina mbele za Bwana. Wakutupie lolote lile, iwe mchana iwe usiku, Yesu wetu hajawahi kushindwa.
Yes. Amina.
Yeye historia yake ni kushinda.
Amina.
Maandiko yanasema palikuwa na vita mbinguni.
Mbinguni.
Yaani vita ulionayo sio ya kwanza.
Ya kwanza.
Wewe sio wa kwanza. Vita ilianzia mbinguni.
Amen.
Shetani na malaika zake wakapambana.
Yes.
Mungu naye akapambana.
Amen.
Malaika wa Mungu akapambana na yule shetani aliyeanzisha vita.
Amen.
Kwa hiyo vita ya shetani ndio kazi yake. Alivyokuja duniani, jambo la kwanza ni kuanzisha nini? Vita.
Amina.
Sababu yeye ndio anachokijua. Tangu kule mbinguni alianzisha vita, akatimuliwa. Kwa hiyo alipofika hapa pia vita na mwanadamu.
Amen.
Kwa kukushawishi.
Amen.
Kama ushawishiki kwa kukupiga sasa na wale malaika zake.
Yes.
Unaanza kuona magonjwa, mapepo kama haya, vifafa, Vitu vya ajabu ajabu ambavyo haukuzaliwa navyo.
Amen. Yes.
Haukutakiwa kupitia hali unayopitia.
Amen.
Ulitakiwa uwe mtu mkubwa ambaye njia yako imenyooka namna hii kama rula.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kila ukipiga hatua umekutana na kipingamizi.
Amen.
Tangu kuzaliwa huko tumboni kwa mama yako vita.
Vita.
Mara mimba imekaa vibaya. Mara leo mama kaenda kliniki mimba imegeuka hivi.
Amina.
Wanamwambia leo mbona amegeuka, ametanguliza mkono.
Amen.
Hiyo ni vita.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunapambana mpaka umezaliwa.
Yes.
Baada ya kuzaliwa tena vita kadogo tu, mara hajalia.
Amina.
Yaani duniani hapa unatakiwa ulie.
Amen.
Ndio maisha yako yaonekane kweli wewe upo poa.
Amen.
Usipolia wanaanza kukupiga piga hivi manesi pale, piga kageuze kajamaa, mbona akalia ka.
Amen.
Yaani hapo walipoanza ukawa usama kama ukulia walikutandika.
Amen.
Ulivyolia wakashangilia, yaani kwamba maisha yako ni vita, yani kilio kilio tu.
Amen.
Mwambie jirani pole. Mwambie pole.
Pole.
Muulize ulilia mwenzetu? Usipolia nayo tatizo. Big problem. Mpaka leo bado naletewa watoto hapa mkoani, huyu alipozaliwa hakulia. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tukafinye leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapiga hatua, unaanza kukua darasani nako vita. Mara kifafa, mara nini, unakuwa vita. Muda wa kuolewa napo vita.
Amen.
Umepambana, umefanikiwa kuolewa, unafika muda wa kuzaa, vita. Unakuja kugundua baadaye kumbe aliyekuoa naye mwenyewe ndio jeshi.
Jeshi.
Kamanda wa vita.
Wa vita.
Umeolewa na kamanda.
Hey.
Ukishaolewa na kamanda lazima upitie nini?
Vita.
Vita. Hey, mwenzako yeye ana ni jemedari. Ana nyota 5. Kufumba na kufumbua ndio wewe mwenyewe umempenda in love. Umeenda kwa wazazi, I want to marry him.
Amina.
Amen.
Amen.
Mbona kimya hapo? Eh?
Amen.
Kumbe mwenzako ameandaliwa tu kwa ajili ya vita yako.
Amen.
Kwa hiyo vita ipo, pambano lipo, na Yesu wetu ni Mungu wa nini? Wa vita. Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Amen.
Hamna Mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu wa vita, ni huyu huyu.
Yes.
Ndio maana usiogope vita. Sema amen.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu, mwambie jirani hongera. Hongera kwa vita.
Amen.
Malizia. Mbona analia mtoto, yuko vitani nini? Vipi dada? Vita. Amenyamaza ghafla. Vita imeishia hapo. Ndio.
Mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu akaanza sasa kuwaeleza.
Amen.
If you want to win the battle, you must have faith. Ukitaka kutoa pepo unatakiwa uwe na imani iliyojaa. Akasema sababu ya kushindwa kumtoa pepo ni upungufu wa imani yenu.
Amen.
Sio kwamba hamna imani. Imani ipo, lakini kuna upungufu fulani. Ndio maana unapambana sana. Kuna wakati unakuwa excited, unaona kama nakaribia kuvuka, mara ghafla umepoa, unatamani kurudi kijijini. Ni upungufu wa nini? Imani. Mwambie jirani, hiyo ni upungufu wa imani.
Upungufu wa imani.
Mbona jirani mwenyewe hasemi wala asikilizi? Au unapungukiwa sana nini? Sababu kuna majirani wengine yani wamekata tamaa, hata ukitaka kumwambia akikukata jicho tu, wewe mwenyewe unapungukiwa imani. Wewe mwenyewe unapungukiwa imani, yani jinsi jirani alivyochoka.
Amen.
Tukisema omba anaangalia tu. Imba yupo tu. Wakati wa kusikiliza neno ndio kwanza anapiga mbonji vibaya.
Amen.
Ni imani, mwambie ni sababu ya upungufu wa imani.
Upungufu wa imani.
Yaani hapo anawaza matatizo yake hivi hivi. Hii, kwa hiyo kwa ibada hii ndio matatizo yangu yanaisha ama ndio nini? Mbona niliambiwa kwamba ukienda pale mtumishi mambo yako yatakuwa super. Sielewi elewi bado. Haleluya. Utaelewa.
Amen.
Hivi hivi ndio imani yako itakuwa.
Amen.
Hivi hivi ndio utabarikiwa.
Amen.
Hivi hivi ndio utavuka mahali unapotakiwa kwenda. Sema amen. Waliokushuhudia hawajakudanganya, wamekuambia kweli tupu.
Amen.
Hata wao walikuwa hivyo hivyo, hawana imani, walikuwa wameganda kama picha, lakini walipokomaa kusubiria siku moja ya pili ya tatu, wakaanza kuona kama vile kuna wepesi fulani. Walipokaa zaidi wakaona complete change. Na wewe badiliko lako linakuja. Sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu ya upungufu wa imani.
Amina.
Kwa hiyo jambo lolote limekuwa gumu kwenye maisha yako, kwanza jaza imani.
Amen. Amen.
Jaza imani, jiamini wewe mwenyewe, muamini Mungu wako.
Amen.
Kwamba Mungu wangu hajawahi kushindwa vita.
Amen.
Hii sio vita yake ya kwanza.
Amen.
Vita alianzia mbinguni.
Amen.
Na hakuna historia ya kushindwa.
Amina.
Hapo tayari adui umeshamshinda points.
Amen.
Tuendelee.
Kwa maana amini nawaambia,
Amin nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule.
Yes. Mtauambia mlima huu, Ondoka hapa uhamie kule.
Amen.
Wanaposema ya kwamba mkiwa na imani kama punje ya haradali, hii ni mimea ambayo zile mbegu zake ni ndogo sana, kama vile mchanga, zinapeperushwa na upepo tu. Sijui kama zipo hapa Tanzania, kama kuna mtu anazifahamu. Zipo. Kwa hiyo wale ambao wanazijua, manake ni vidogo kama zile za mchicha au ndogo zaidi. Ndogo sana. Hiyo inapatikana wapi hiyo mimea? Wewe unao hapa Mikocheni? Kwa hiyo kale kapunje kamoja, imani yako ikiwa kama kale kapunje, unaweza ukautoa mlima Kilimanjaro.
Amen. Yes.
Si kama hivi Wakenya wanapenda kulilia kwamba upo kwetu, upo kwetu. Wangekuwa na imani wangeutamkia tu ukatoka pale ulipo mpakani ukahamia kabisa ndani ya Nairobi.
Amen.
Au sisi kuondoa mgogoro tukautamkia mlima Kilimanjaro, toka hapo mpakani ingia Dodoma, kaa katikati ya nchi ambapo hakutokuwa na mgogoro tena.
Amen.
Lakini imani ni nini? Haba.
Amina.
Kizazi kisichoamini.
Amen.
Kizazi kilichopotoka.
Amina.
Leo tumeomba maombi hapa ya kujitoa kwenye kizazi kilichopotoka.
Amen. Amen.
Na kujitoa kwenye kizazi kisichoamini.
Amen.
Tumeingia kwenye kizazi kinachoamini.
Amen.
Manake maisha yetu yataongozwa kwa imani.
Amina.
Imani ndio kila kitu.
Amina.
Imani ndio mafanikio yako.
Amen.
Imani ndio nguvu yako ya kushinda kila aina ya vita.
Yes. Amen.
Kisha kuwa na imani, tayari adui umemweka mahali pabaya.
Amen.
Lakini bila imani, hata umejiandaa vizuri na mtihani, unaingia kwenye mtihani na kitete.
Amen.
Hauna imani ya kushinda mtihani.
Amen.
Unashangaa yale uliyokuwa unayajua
Yes.
yanapotea yote.
Amina.
Imewahi kukutokea hiyo? Imewahi kukutokea?
Yes.
Unaingia kwenye chumba cha mtihani alafu yale unayoyajua ndo ghafla ukumbuki hata moja, na yametoka.
Amen.
Na wewe ndio ulikuwa unawafundisha wenzako kwenye discussion.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa tuna mtihani, nilikuwa sijajiandaa vizuri. Sasa nikajichomeka kwenye kikundi kimoja cha discussion pale dakika za mwisho mwisho. Kuta jamaa mmoja ndo anakata vitu yani. Anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa sababu dakika ni za majeruhi, nitakaa naye, nitapambana mpaka nikae naye just in case mambo yakinizidia nitaomba msaada.
Amen.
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 Kweli nikapambana, nikakaa naye hapa na hapa. Kufumba na kufungua, pepa imegawiwa, kucheki maswali yale yale jamaa aliyokuwa anaelezea. Alikuwa anaelezea vizuri. Kajua hapa tushafaulu. Ni naye kamanda hapa. Nashangaa mwenzangu ndo amepaniki. Niliyekuwa namtegemea kapaniki vibaya mno.
Amen.
Anaanza kuniomba mimi msaada.
Amen.
Anaanza kuniomba mimi msaada, wakati yeye ndo alikuwa ananifundisha just before hatujaingia kwenye chumba.
Amen.
Kabidi sasa nitulie.
Amen.
Nikaweka mambo vizuri, alafu na yeye nikampa.
Amen.
Alionifundisha yeye ndio mimi nikashusha nikampa bwana yeye, angalia mambo ndio hayo.
Amen.
Tumetoka kwenye chumba cha mtihani, nikasema sikai na huyu jamaa tena, sikai naye. Unafeli huko unajiona, ukikaa kama hujatulia anakufelisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya imani.
Amina.
Bila imani unafeli, unajiona jambo unaloliweza kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Tunaelewana.
Tunaelewana.
Malizia msomaji.
Kwa maana amini nawaambia.
Amini nawaambia.
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali.
Yes.
Mtauambia mlima huu. Ondoka hapa uende kule.
Ondoka hapa uende kule.
Nao utaondoka.
Nao utaondoka.
Amen.
Ndio.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hakuna neno lisilowezekana kwangu kuanzia leo, kwa sababu nina imani na uweza wako na nguvu yako, jambo lolote mbele yangu litawezekana.
Hakuna neno Litawezekana.
Yes, pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Malizia, tuendelee.
Mstari wa 21.
21 anasemaje?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Namna hii haitoki Kwa kusali na kufunga.
Amen.
Kwa hiyo amehitimisha yote. Imani tunayo, uwezo wa kutamka Mungu tunaye, lakini kama isipotoka, kumalizia ni kusali na kufunga, yani ndio umemaliza.
Amen.
Kwa hatua ya mwisho ya kutoa vigingi, ya kutoa vikwazo, ya kuondoa roho chafu kwenye maisha yetu, kusali na kufunga.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amina.
Kumbuka imani ipo, kuna viwango unapelekwa mpaka unafika hapa sasa natakiwa nifanye nini? Ni sali na kufunga.
Amina.
Ukishafunga kuna vitu vinafunguliwa.
Amen.
Maanake unapokataa kula unawanyima mapepo chakula chao.
Yes. Amen.
Kumbuka chakula chako unapokula chochote kikiingia tumboni kinaoza.
Amen.
Na mapepo yanapenda vilivyooza.
Amen.
Kama unakula sana, ujue unawalisha sana mapepo.
Amina.
Kuanzia leo, nataka ujue hicho kitu.
Yes. Amen.
Kwamba kama napenda kula, maana yake ninawalisha sana mapepo ndani yangu.
Hapo hapo. Amen.
Hallelujah.
Amina.
You are feeding the demons.
Amen.
Mapepo yanapenda chakula kilichooza.
Amina.
Kwa hiyo kikikaa tumboni baada ya dakika chache kikishaoza, ndio mapepo yanapenda humo.
Yes.
Na ndio maana unakuta nguvu za uchawi sana, majini yanapatikana chooni.
Amen.
Unasikia mtu tu aliyeingia chooni kafa.
Yes.
Uchawi mwingi huko chooni.
Amen.
Mapepo mengi yako chooni.
Amina.
Majini katika nyumba zetu yakikosa mahali pa kujificha chooni.
Amen.
Lazima uwe na utaratibu wa kutakasa.
Amen. Amen.
Na unapofanya utakaso wa nyumba yako, anzia chooni.
Amina.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Huko ndipo majini na maroho na mauchafu yanapoingia watu, yanajifichaga kule.
Amen. Amen.
Hapa tukiomba hapa, maombi yakikolea, unaona watu hao mmoja mmoja anatoka hapa anaelekea chooni.
Chooni.
Why? Na kuna watu ni wale wale, tabia yao ni hiyo hiyo kila siku kwenye ibada, maombi yakikolea tu toilet. Unaenda kuongea na nani? Umeipata hiyo pointi? Pako na maroho.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wachawi waliopo hapa tukiwauliza watakwambia bana tunakulaga kinyesi.
Amina.
Ndio maana hata wakitaka kukuchafua wanaweka tu pale mlangoni pako kitu pa kizito.
Amina.
Maisha yanaanza kuharibika.
Amen.
Yaani pana maroho.
Yes.
Mamilioni na mamilioni.
Amina.
Wewe unakuta nyumbani kwako wameacha vinyesi na wewe unaona unachukulia poa tu. Unafagia fagia basi. Lazima utakase.
Amina.
Lazima usafishe.
Amina.
Unasema hii cha kuku. Mtu akikutana na cha binadamu ndio ana panic.
Amen.
Lakini akikutana na cha kuku anaona tu sawa. Hata cha kuku ndio hicho hicho.
Amen.
Wanakaa humo wataalamu.
Amen.
Unapofanya utakaso wa nyumba yako anzia chooni.
Amen.
Kwa sababu kule ndipo wanapokimbilia.
Yes.
Na mara nyingi sana watu wanaombea kitanda.
Amina.
Ili ulale vizuri.
Amina.
Anaombea jikoni.
Amen.
Ili apike chakula vizuri kiingie tumboni.
Amina.
Unakumbuka tu jikoni kuombea. Chooni Sema kuanzia leo napeleka moto chooni, napeleka moto kuharibu nguvu za mapepo na uchawi na uganga na mitego yao, majini yote yanayojificha chooni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo napeleka moto chooni, napeleka moto kuharibu nguvu za mapepo na uchawi na uganga na mitego yao, majini yanayojificha chooni, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi hapo ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu simama juu. Kwa hiyo kumbuka kwamba kwa namna hiyo haiwezi kumalizika ila kwa kusali na kufunga.
Amen.
Wiki hii tutakuwa na mafungo ya siku 3 pale Boko Magengeni.
Amen.
Kwa hiyo siku ya Alhamisi hatutakuwa hapa.
Amen.
Hatutakuwa na ibada hapa.
Yes.
Ila tutakuwa na maombi ya mafungo siku 3 Boko Magengeni kanisani.
Amen.
Kwa hiyo Alhamisi usije hapa ukadhani kuna huduma, haipo.
Amen.
Ila tunakukaribisha Boko.
Yes.
Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, maombi ya kufunga. Ukisoma hichi kipeperushi utaona nguvu ya mafungo na mambo mbalimbali yanayoweza kufunguliwa kupitia mafungo ya siku 3 kavu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Inua mikono yako kwa Bwana.